Majaribu yapo. Ni kweli unakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinakufanya wakati mwingine ujiulize, hivi Mungu yupo? Mungu ananiona? Mungu ananisikia? Lakini niwaambie, Mungu hawezi kuruhusu upate jaribu lililo nje ya uwezo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tukimwangalia Ayubu kwa habari ya maisha yake, Biblia inatueleza alikuwa ni mtu aliyefanikiwa sana, alikuwa ni tajiri, mwenye watoto wake wazuri, mwenye mke wake mzuri, aliyefanikiwa kwenye maisha, mwenye mifugo. Lakini angalia lengo la shetani katika yale majaribu aliyokutana nayo. Lakini hebu angalia upande wa pili, jaribu lile alilokutana nalo Ayubu lilimuinua kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Majaribu yanaweza kukufanya ufike mahali uone dunia haiendi, uone mambo hayawezekani tena. Lakini angalia kusudi la Mungu ni nini? Tunaambiwa hapa kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Anaendelea kusema, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hawezi kuwaacha mjaribiwe kupita uwezo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo huliwezi. Ili iwe nini? Mungu sio kama wanadamu kwamba atakukomoa. Unajua mwanadamu anaweza kuamua akuwekee mtego ambao anajua kabisa hapa huwezi kuvuka, huwezi kuinuka. Lengo lake nini? Kuona labda unaanguka, kuona unaharibikiwa, kuona unapotea. Lengo la wanadamu. Lakini Mungu hayuko kama wanadamu. Mungu anasema huwezi kukutana na jaribu ambalo liko nje ya uwezo wa mwanadamu. Maana yake kila unachokutana nacho kama ni changamoto iko ndani ya uwezo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama liko ndani ya uwezo wa mwanadamu, liko ndani ya uwezo wako, kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unafika mahali unachoka? Kwa nini unafika mahali unaona ni kama haiwezekani tena? Unarudi nyuma, unamwacha Mungu. Unafika mahali unaona sasa mimi siwezi, sasa mimi basi. Unaona sasa mimi sina namna. Wengine wanapokutana na majaribu wanaishia kujinyonga. Wengine wanapokutana na majaribu wanaishia kupotelea dhambini kabisa moja kwa moja.